Soma.
Kama mtu akinena kwa lugha,
Sikiliza sasa masharti ya Biblia, halafu mwenye atapinga hiyo aende andike Biblia yake. Kama mtu akinena kwa lugha, soma.
wanene wawili au watatu, wawili au watatu, wawili au watatu, wote wote
Wangapi? Wanafaa wanena wangapi? Leo kanisa mzima inanena kwa nini?
kwa lugha, wawili au watatu, wote, wawili au watatu, wote.
Biblia inasema wangapi? Kanisani za leo, Biblia kanisa za leo wanafuata Biblia.
Hapana, inasema hivi, si zaidi
Endelea. Soma. Hawafai kupita watatu ama wawili. Soma.
tena, zamu kwa zamu,
Tena wanene zamu.
kwa zamu,
Ukisikia zamu kwa zamu, yaani huyu akiongea ananyamaza, wa pili aongee anyamaze, watatu aongee zamu kwa zamu.
anyamaze,
Alafu kumbe wakiwa wawili ama watatu lazima kuwe na mwenye nafasi.
na mmoja na afasiri, anafasiri.
Kwa hii kanisa mnafasiriwanga hizi raka barabara.
Hapana,
Na Biblia inasema kufanyiwa aje?
kufasiriwe.
Sio ndio Biblia? Hiyo ndio Biblia hiyo. Hiyo. Sikiliza. Hiyo ndio Biblia. Malizia hii andiko.
Inaendelea kusema hivi, na mmoja na afasiri, lakini asipokuwepo mwenye kufasiri,
Soma. Na mmoja na fasiri. Kama hakuna kwa hiyo kanisa mwenye atafasiri hiyo lugha,
na anyamaze katika kanisa.
hizo lugha zisiwahi sikika kwa hiyo makanisa. Hiyo ndio Biblia. Hiyo ndio Biblia hiyo. Hiyo. Sasa hapa usifikirie ya kwamba sisi tumekurupuka tu tukakuja tuongee vitu zenye hatujui. Hapana. Hizi vitabu ambazo naona hapa, hizi vitabu zote tumezisoma hizi. Hizi zingine ziko paka kwa magunia, mpaka Qur'ani iko hapa. Vitabu ni mingi hapa. Usifikirie tumekurupuka tu tukakuja. Hapana. Na tumekuja si kwa sababu sisi tunatafuta pesa. Kama tungekuwa tunatafuta pesa, mbali sikia tukiomba hata sadaka. Hii mkutano ni kwa sababu yenu. Tunataka tuwaonyeshe ukweli kwa wapi. Maana leo kumeinuka na manabii wa uongo na Wakristo wa uongo. Ndugu zetu wamekufa Shakahola, wengi wamekufa. Sasa tuseme hao wataenda mbinguni? Sikiliza, hebu nisaidie kitabu cha Mathayo kwanza 14 mstari wake ni wa 15. Sikiliza. Sisi tunafanya tu kuwafunua macho, na si lazima uamini kenye tunasema, lakini bora usikie uamini ni sawa. Ukikosa kuamini hakuna mtu atakulaumu. Mungu amekupa uhuru. Nchi yetu ni ya uhuru. Uko na uhuru wa kufanya chenye unataka, lakini lazima ukweli usemwe. Soma hiyo.
Hata kulipokuwa jioni,
Yesu wakati mmoja alikuwa na wanafunzi katika nyikani, katika nyika ambaye hakukuwa na chakula wala hakukuwa na nyumba, kama vile Mackenzie alivyofanya. Sikiliza, Yesu aliwahi peleka watu mahali ambapo hakuna nyumba, hakuna chakula, nyikani, kama vile Mackenzie alifanya. Lakini nataka tuulize Yesu, ulifanyaje? Maana leo kumetokea na mtu ambaye anapeleka watu nyikani kama wewe ulivyowapeleka. Tunafaa tuulize Biblia tuambie, je, watu hao walikufia huko kama vile wale wamekufia huko? Soma andiko.
hata kulipokuwa jioni,
Lakini ilipofika wakati wa jioni kama sasa,
wanafunzi wake walimwendea wakasema,
wanafunzi walimwendea Yesu wakasema, alafu mtayarishe projector, mahali hapa ni nyika tupu.
mahali hapa ni nyika tupu,
Wakamwambia
na saa imekwisha pita,
na saa imekwisha kupita.
waage makutano waende zao vijijini,
Wakamwambia aga makutano waende zao, alafu waachilia watu waende zao vijijini, wakanunulie nini?
vijijini wakajinunulie vyakula vyakula.
Soma.
Yesu akawaambia, hawana haja kwenda zao,
Yesu akawaambia hawa watu hawana haja kwenda zao.
wapeni ninyi vyakula
Kwa hivyo Yesu akiwa nyikani aliamrisha watu wapewe nini?
vyakula
Mackenzie akiwa nyikani anaamrisha watu wasipewe nini?
vyakula
Yesu akiwa nyikani anaamrisha watu wapewe nini?
vyakula.
Sasa walioenda Shakahola kama wangesoma hii andiko wangeenda, maana wangehoji Mackenzie, wewe unatuambia tusikule, ulitoa wapi hiyo?
Hapana.
Imeandikwa wapi hiyo? Kwa Biblia hakuna mahali imeandikwa tunafaa tufunge tukufe ndio twende mbinguni, hakuna. Lakini Mackenzie aliaminisha watu maneno, na kwa sababu watu wamesahau kusoma neno, hawajui Biblia, wanatamani maneno, hivyo ndio ilifanya wakaangamia. Sikiliza, hata hapa inaweza kuwa kuna Shakahola ambayo bado hujajua, lakini kwa njia ya mkutano huu unaweza jua ya kwamba mahali unashiriki ni Shakahola, ni Shakahola. Bana, kila Shakahola iko na staili yake. Sikiliza, angalia, tunaoji vitu vya msingi. Biblia pekee ndio tunainua. Kwa hivyo kama wewe uko na hasira, kasirikia Biblia, si sisi. Sisi ni messenger, watumwa tu, tunasema kile kilichoandikwa. Hakuna mtu amesimama hapa ananena maneno ya kichwa chake. Kama ingekuwa mtu ananena maneno ya kichwa chake, basi mngetupiga mawe. Lakini kama ni Biblia, chukua hii Biblia enda choma. Si mimi. Nafaa watu waelewe hivyo. Sikiliza. Alafu nikasikia mwingine akisema Mbona unahukumu? Hakuna mtu anahukumu, sina mamlaka ya kukuhukumu. Mimi nakusomea tu andiko. Sikiliza, hebu nisaidie Yohana Injili 7:24. Angalia hii Biblia, kama tunakubali ni neno la Mungu, hii kama tunakubali ni neno la Mungu, lazima Biblia hii ituongoze. Lakini ukisikia mtu anasomewa Biblia alafu anakasirika, anaanza excuse, jua hata siku ya mwisho hii Biblia tu ndiyo itamhukumu. Kwani unataka nani akuhukumu? Ama unafikiria ni Mungu atashuka akuje akwambie wewe wacha hii? Hapana. Mungu ameweka Biblia kama ramani, map ya kuongoza wanadamu. Sasa mwenye atasikia atapata uzima wa milele, mwenye atakataa kuni takuwa kuni za jikoni siku ya mwisho. Hivyo tu. Soma andiko.
Basi msihukumu hukumu ya macho tu,
Basi msihukumu. Maandiko yanatukataza tusihukumu hukumu ya, kwa hivyo hatufai kutumia hukumu ya, soma,
ya macho tu, ya macho, bali ifanyieni hukumu iliyo ya haki, iliyo ya haki, iliyo ya haki.
bali tufanye hukumu, bali tufanye hukumu. Kwa hivyo hukumu ya haki inakubalika na Biblia, si ndio?
Na Biblia kabisa
Ndio naona tunatumia Biblia kama haki. Biblia ikisema wacha wizi, mimi nikuja nikwambie wacha wizi, si Biblia itakuwa imekuhukumu?
kabisa.
Imekuhukumu wache nini?
Wizi.
Sasa ukikasirika utasaidika haje? Si utakuwa umepinga hiyo Biblia?
Naam.
Kwa hivyo leo Wakristo wengi wanapinga Biblia kwa kutokujua. Angalia, wengi leo wamedanganyika. Kwa mfano kama hiyo kucheza cheza, hakuna nabii wala mtume wala Yesu alicheza cheza kwa nyumba ya ibada, hakuna. Luka Kimasa, mlitoa wapi hiyo?
Kimasai
Yesu anasema aje? Rudia hiyo andiko. Wewe rudia, soma.
inasema hivi, mkinipenda
Yesu anasema mkinipenda.
mtazishika amri zangu
Kwa hivyo wanaompenda Yesu wanatafakari amri za yeye, sio kurukaruka Kimasai.
za Yesu.
Hii kurukaruka achieni walevi. Yaani kwa baa leo wanakatika, kwa baa leo wanakatika, kanisani naye wanafanya nini?
Ona katika
Wanakatika. Sasa Yesu alikuwa mwimbaji mzuri, lakini hakuna mahali aliwahi katika. Kama kuna mahali Yesu alikatika na wanafunzi wake, tukipata hiyo andiko hata sisi tutaanza kucheza disco. Nisaidie Mathayo 26 mstari wa 30. Angalia. Sasa watu hawataki kusikia hiyo, hawataki kusikia hiyo. Na hiyo ndio Biblia ndio inanena hivyo. Sasa hataki kusikia hiyo, ndio akatu ambiwe wewe katika hiyo hautasikia hapa. Hapa ni Biblia kama ilivyo.
ilivyo
Kama wewe utataka kusikiliza Biblia, ni heri uende kwako ulale, ukunywe maji utulie. Lakini Biblia utaamka kesho upate Biblia iko hivyo hivyo. Soma hiyo.
nasema hivi, nao walipokwisha kuimba
Soma. Yesu alipokwisha kuimba na wanafunzi wake,
wakatoka nje kwenda mlima wa Mizeituni.
kumbe walifanya nini?
Walitoka nje.
Waliimba, si ndio?
Naam.
Kuna andiko moja Yesu alicheza akiimba na wanafunzi wake.
Hapana, hapana,
Kuna mahali waliimba wakacheza wakatoka nje.
hapana.
Hakuna mwanafunzi hata mmoja, hakuna. Hakuna. Mungu amekataa nyimbo hata katika Agano la Kale. Vile mnasema ati sijui Daudi alicheza, hakucheza ndani ya ibada kwa kanisa, hakucheza. Mungu hana shida na wewe ukicheza wakati timu yenu imeshinda ama mkichezea Simba Arati. Hiyo ni mambo ya dunia, Mungu hana shida. Lakini mkifika kwa nyumba ya ibada, Mungu anasemaje? Zaburi 47 mstari wake ni wa 7. Sikia. Mungu ndio naona hata malaika mbinguni wanamwabudu na wanamwimbia, lakini hakuna mahali unasikia ati malaika Gabrieli anacheza cheza. Wapi? Sikia, ndio. Lakini hawatamsujudia na kumrukarukia kama vile mnarukaruka huko kama walevi. Soma hiyo.
Biblia inasema hivi, maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote.
Twende. Mungu ndiye mfalme wa dunia yote.
Imbeni kwa akili,
Kwa hivyo tukifika kwa nyumba ya ibada, tuimbe, tuimbe, tuimbe.
kwa akili, kwa akili, kwa akili.
Kama kucheza cheza ingekuwa ndio nyimbo za akili. Simioni Petero na nani na Paulo walifungwa, si ndio?
Naam.
Si waliimba, milango ya gereza ikafunguka.
Kabisa.
Walikuwa wanacheza, walikuwa wanarukaruka, waliimba kwa njia ya kumpendeza Mungu, njia ya kushusha utukufu wa Mungu.
Hapana, hapana.
Mungu hataki kuchezesha mwili, Mungu anataka moyo wako kuwe connected na yeye kupitia nyimbo, kupitia mahubiri, lakini si mwili. Ati Mungu hana na hii ati mwili ati kama vile Mbaramba anarukaruka, sikia Mbaramba anaruka na wewe kwa ibada unaanza kurukaruka. Unaanza kuruka wewe. Nisaidie kitabu cha Wakolosai 3 mstari wake ni wa 16. Angalia. Nyimbo lazima ziwe tofauti. Nyimbo za ibada na nyimbo za kanisani. Nyimbo za kanisani na nyimbo za duniani lazima kuwe na utofauti. Maana kanisa ni peculiar.
Haifai kuonekana ndani yake. Disco ya dunia ama beats za dunia hazifai kuonekana ndani ya hiyo kanisa. Za dunia zibaki huko, za kanisa zikuwe pekuri ya kivyake. Soma hiyo.
Biblia inasema hivi, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu,
Maandiko yanatushauri neno la Kristo na likae kwa wingi ndani ndani.
yenu, yenu, katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi
Soma. Katika hekima yote tukifundishana na kuonyana kwa zaburi ati nini, alafu na tenzi za rohoni.
na nyimbo na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Ehe. Kwa hivyo mioyo yetu inafaa kuwa connected na nani?
Na Mungu.
Amesema huku tukimwimbia Mungu kwa miili yetu.
Hapana,
Amesema tumwimbie Mungu kwa miili yetu.
hapana,
Leo makanisani wanamwimbia Mungu
kwa mwili, kwa mwili, kwa mwili, mioyoni
kwa maandiko yanasema wapi? Mioyoni. Leo watu wanafanya disco, yani wanafanya disco kanisani. Imekuwa kama disco matanga leo. Leo unaona anasema chezea Yesu, chezea, ruka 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 ruka. Angalia mama mkubwa anaruka ruka mpaka mtoto wake akiwa hapa anaangalia anashangaa, ala, huyu ni mama yangu. Huyu sikia, wako PE. Wako wewe ulikuwa shule wewe.
kabisa.
Ulikuwa PE inaanza na class si nursery, si ndio?
Chekechea,
Ikifika saa 4 mlikuwa mnatoka mnaanza kutengeneza sako, alafu mnaanza si ndio?
kuruka.
Kuruka, si ndio?
Naam.
Mnaruka, anawaambia jump like a frog, si ndio? Mnaanza kujump, si ndio? Meka sako, mnaanza kufanya nini? Sasa leo kanisani mchungaji anasema chini chini, twende chini, twende chini, shangilia, shangilia, chini chini, chini chini, mnafanya disco. Wewe, si ndio hizi? Ndio hizi. Mconnect Bluetooth hapo tuweke vitu, alafu hiki kitu mseti vizuri. Hii project ijae hapa. Sikia. Kuonyesha vitu. Kuonyesha vitu. Sikiliza. Mungu anataka watu wajue ukweli. Mungu anakuja hivi karibuni. Lakini anavyokuja karibuni hataki akupate wewe kwa uongo. Anataka akuokoe wewe. Anataka apate umeandalika. Mtu anaitwa Yesu.
Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu.
Alikuwa anaenda kwa nani? Alikuwa anaenda Vatican.
Hapana, mbinguni Mtakatifu, Baba Mtakatifu
Alikuwa anaenda wapi? Kwa Baba. Duniani kuna mtu anaitwa nani? Nani ameiba jina ya mwingine?
ni huyu.
Na ukitumia jina la Mungu unaitwa nani?
Unakufuru,
Kwa hivyo hii ndio system ya kukufuru.
kufuru
Hii ndio system ya Antichrist. Antichrist. Hii. Najua mnadanganyango ati kanisa litakuja linyakuliwe alafu ndio Antichrist yakuje. Uongo. Mko na Antichrist na mko na siku yake ya ibada na mko na Mungu wake na muinamia masanamu yake, mafundisho yake. Tayari mko kwa system hiyo. Sasa watu watoke hapa. Kama Yesu akirudi akupate hapa, my friend, huna bahati. Huna bahati. Sikia, ametumia jina la nani?
La Mungu.
Usaidie King James Version. Mwanadamu hafai kutumia jina la Mungu. Wewe mwanadamu ukitumia jina la Mungu, wewe umekufuru na ngojee jikoni. Soma hiyo.
He sent redemption unto his people.
Mungu ametuma wokovu wake kwa watu wake,
He hath commanded his covenant forever.
ameagiza agano lake liwe la milele.
Holy and reverend is his name.
Holy and, huyu anatumia jina moja, Holy, Holy Father, Holy Father.
Reverend is his name.
Umesema pale majina mangapi? Holy hand, Holy hand is jina la kwanza la Mungu, jina la pili, jina la kwanza la Mungu, jina la pili.
Reverend, Reverend his name. Holy, Reverend, Holy, Reverend.
Huyu amechukua gani?
Holy,
Reverend. Makanisa mengine akachukua, watoto wake wakachukua Reverend.
watoto wake
Si kuna Reverend Bitoke, kuna Reverend Kamau, si ndio?
kabisa kabisa. Naam,
Si hata hii Kenya tuko na Reverend wakubwa, ama mjawaona?
wako
Reverend ni jina la nani?
la Mungu, la Mungu na Mungu.
Kwa hivyo wanatumia majina ya nani? Wanajifananisha na nani? Kwa hivyo hii ndio system ya kuasi wapi? Duniani. Wathesalonike wa pili 2 mstari wake ni wa 3. Sikia. Angalia habari. Angalia vile Mungu ameweka maandiko yake, vile Mungu anavyotupenda, ametufunulia. Alafu utasikia bado mtu anang'ang'ana kwenda kwa hiyo kanisa. Shauri yako. Kama unaongozwa na reverend, nyinyi na huyo reverend wenu jikoni, ametumia jina la Mungu. Kama unaongozwa na huyu, amechukua jina la Mungu, wewe na huyu jikoni. Soma hiyo.
Biblia inasema hivi, mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote,
Twende. Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji.
maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu,
Yesu hawezi kurudi kama ukengeufu hujakuja kwanza. Falling apart. Soma hiyo.
akafunule yule mtu wa kuasi.
Lazima huyu afunuliwe. Ndio naona tunamfunua saa hii.
Mtu wa kuasi lazima afunuliwe, ndio siku ya Kristo ifike.
Ifike.
Lazima afunuliwe mtu wa kuasi, alafu mwana wa uharibifu, yule mpingamizi
Mwana wa uharibifu, yule mpingamizi, ajiinue nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu,
anajiinua juu ya kiitwacho, si ametumia jina la Mungu Kwa hivyo anajiinua, nataka afanana na nani?
Mungu kabisa, Na Mungu.
Tuende tena, nataka kufanya nini?
Ama kuabudiwa, Aabudiwe Kabisa.
Si ndio? Si mataifa wanamwabudu Si ndio?
Kabisa. Naam.
Mataifa wanamheshimu, Si ndio?
Wanamheshimu.
Weka hiyo video kwanza tuonyeshe watu vile wanamheshimu huyu. Huyu akisema nakuja kesho Kenya, Ruto atakuwa MCA. Huyo huyu ndiye anaua watu kiroho, Jezebeli wa kipindi cha mwisho. Na ili kuwaua alihakikisha ya kwamba anashika wafalme wa dunia, Wafalme wa nchi wamezini naye.
Wa dunia.
Sikiliza, na nitakuonyesha wamezini naye kwa njia gani. Twende.
Nazidi kusema hivi, na wakao katika nchi wamelevya kwa mvinyo wa uasherati wake.
Ati nani?
Wakao katika nchi, Wakao katika nchi,
Ati nani? Nao wakao katika nao wakao katika wamefanya nini?
nchi, nchi Wamelevya kwa mvinyo wa uasherati wake, wa uasherati wake.
Wamelewa kwa mvinyo Kumbe wafalme wamenaswa na huyu raia wamena wafalme raia wafalme raia.
Mwanamke, hawajapona, wamenaswa, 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 Wamenaswa.
Na Mungu anasema watu wafanye nini? Watoke hapa, watubie. Wewe toka hapa, toka hapa. Huyu ndio mwanamke ambaye atapeleka watu katika moto wa jehanamu. Analeta mafundisho ya uongo. Huyu. Sasa leo kwenye makanisa zetu hamsome wange kitabu cha Ufunuo na kitabu cha Danieli. Sasa mtajuaje huyu mwanamke ni nani? So usimame dakika 5 nikuonyeshe ni nani. Wewe ulisomewa lini kitabu cha Revelation? Ama ni Zaburi tu? Pigia Bwana makofi. Pigia Bwana makofi. Alafu mnasomewa Malaki 3 mstari wake ni wa 9, toeni sadaka msimuibie Bwana. Mnasomewa hiyo, mnatoa sadaka. Mnasomewa Zaburi, kurukarukia Bwana. Mnasoma hiyo, mnaenda kwa nyumba. Mlisoma lini kitabu cha Ufunuo? Wewe ulisomewa lini? Kama uko na Biblia yako, anza kusoma kitabu cha Ufunuo na kitabu cha Danieli. Ni vitabu ambavyo vimebeba historia ya kipindi cha mwisho. Yesu mwenyewe akasema kwenye kitabu cha Mathayo 24 mstari wake ni wa 15. Sikiliza. Leo wachungaji ambao tuko nao ni wachungaji wa mshahara, sio wachungaji wa kulisha watu chakula cha Kristo. Wao wamekuwa kukusanya kwenye makanisa ili washibishe tumbo zao, si wa kushibisha neno, washibishe tumbo zao. Ndio naona leo wachungaji akifungua kanisa leo, within 1 year ako na gari. Wao ni ya biashara ni mzuri. Sikiliza. Leo ukitaka kuwa tajiri, wewe fungua tu kanisa, alafu uanze kusema mimi naponya ugonjwa yote, nakemea mapepo, kuja ukitarajia miujiza. Wewe nani atakosa kukuja kwa hiyo kanisa? Watajaa. Kwanza wamama ndio wengi, watajaa kwa hiyo kanisa, na utakusanya pesa. Angalia, sikiliza, manabii ambao tuko nao, ukisikia sijui Aori, sijui Ng'ang'a, sijui na Mackenzie, hawa wote ni matapeli. Nabii wa Mungu awe ambaye afundishi watu Biblia kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo, huyo sio nabii wa Mungu. Watumishi wa Mungu lazima wafundishe watu kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, maana ni jumbe ambazo zinafaa zisikike masikioni mwa washirika wanaokuja kwenye ibada. Warumi 15 mstari wake ni wa 4. Sikiliza, alafu tunarudi mahali tulikuwa. Wewe, Warumi 15 mstari wake ni wa 4. Kama wewe haujui kitabu cha Hagai, haujui kitabu cha Amosi, haujawahi somewa kitabu cha Habakuku, wengine hata hawajui kitabu cha Hosea, hawajui kitabu cha Naumu, hawajui kitabu cha Nehemia, Esther, haujawahi sikia pastor akitamka hiyo vitabu, ama akikusomea akwambie leo tunasoma kwenye kitabu hiki. Wewe uko kwenye kioski ya mtu, wewe ni stock. Pastor anaona 200 imekuja, mwingine akiingia anaona 300 imekuja, wewe ni stock. Kanisa la Mungu watumishi wake wanafaa wafanye nini? Soma andiko.
Biblia inasema hivi, kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa,
Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa,
yaliandikwa ili kutufundisha sisi.
Kwa hivyo yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kufundisha Kwa hiyo hawa ambao wanafundishwa si ni Wakristo?
Kutufundisha sisi. Naam.
Na imesema yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha Kwa hivyo kwa kanisa tunafaa tujifundishe yote yaliyotangulia kuandikwa.
sisi. Kuandikwa.
Si Genesis iliandikwa ya kwanza si ndio?
kabisa, Naam.
Hizo vitabu zote tunafaa tusome, Lakini leo Wakristo wamechagua baadhi ya vitabu.
tusomewe.
Wamechagua kitabu cha Zaburi, kitabu cha Luka na kitabu cha Malaki, vitabu tatu. Hata leo vile umekuwa kwa kanisa umesomewa mafungu mangapi? Kama si mawili ama matatu. Si mmekuwa kwa kanisa leo? Mmesomewa mafungu mangapi? Na wewe vile umesimama hapa dakika 5, wewe umeona tumesoma mafungu mangapi? Tumesoma mafungu mangapi? Alafu kanisani umesomewa mafungu mangapi? Wewe. Yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha Kwa hivyo Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho ifunuliwe, watu waelewe jumbe zenye ziko ndani.
sisi. Ziko ndani.
Saa hii ukiambia mtu hapa akufungulie kitabu cha Amosi, ata take time, ataipata kesho. Saa hii Biblia hii tupatie mtu, tumwambie tufungulie kitabu cha Hagai. Kwa nini? Maana hajazoeshwa, hajafundishwa na mchungaji wake, wala hata hana habari kama kuna hiyo kitabu, atashangaa. Mimi nakwambia na ukweli, hata saa hii tutasoma hapa andiko useme hiyo ni gazeti imesomwa ama ni nini? Atashangaa. Ni Biblia, angalia. Watu wasomewe. Sasa vitabu ambavyo nimebeba historia ya wewe na mimi kipindi hiki cha mwisho ulimwengu inapoenda kuisha ni kitabu cha Danieli na kitabu cha Ufunuo. Yesu akasema, soma kitabu cha Mathayo 24 mstari wake ni wa 15 nikuonyeshe. Hizo ndio vitabu ambazo tutakuwa tunakusomea hapa. Biblia yote pamoja na vitabu ambavyo vimebeba ujumbe wetu. Usikae mbali. Ndio tumeanza, usikae mbali. Ukiwa na swali unakuja hapo. Soma andiko.
Biblia inasema hivi.
Na iseme.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu.
Yesu anasema hapo mtakapoona chukizo la chukizo la
uharibifu, uharibifu, lile lililo neno na nabii Danieli.
Yesu anasema kuna chukizo liliwahi kunenwa na nabii Danieli, liliwahi kunenwa na nabii
Danieli, limesimama katika patakatifu,
limesimama katika patakatifu.
Asomaye na afahamu.
Ati nini?
Asomaye na afahamu.
Kwa hiyo Yesu anatuambia kuna chukizo la uharibifu litasimamishwa kwenye kizazi chetu, si ndio?
Naam.
Ili watu wafahamu lazima wafanye nini?
Wasome.
Kwa hiyo tutasoma nini?
Kitabu cha Danieli.
Si amesema liliwahi neno na nabii Danieli?
Danieli.
Si ndio?
Naam.
Surudie hiyo andiko wasikie.
Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu, lile lililo neno na nabii Danieli limesimama katika patakatifu.
Twende. Twende.
Asomaye na afahamu.
Kwa hivyo watu wanafaa wasome kitabu cha Danieli ili waelewe chukizo la uharibifu.
La uharibifu.
Leo enda uliza Ng'ang'a, chukizo la uharibifu ni nini? Enda uliza leo pastor yoyote ametoka kanisani leo, muulize chukizo la uharibifu liliwahi neno na nabii Danieli ni nini, kama atakwambia. Wengine waliniambia unajua hawa wanyama hawa ni ujumbe wa kutisha, Mungu atakuja kutuelezea mbinguni. Wewe umedanganyika. Umedanganyika. Kumbukumbu la Torati 29 mstari wake ni wa 29. Angalia kwenye Biblia kuna huyu mnyama ambaye ako na vichwa ngapi msomaji? Vichwa ngapi?
7.
Vichwa 7 na pembe ngapi?
10.
Huyu. Kwa Biblia kuna mnyama ambaye ni mnyama mwenye kutisha na kuna mnyama ambaye anafananishwa na chui. Sikiliza, hii yote ni jumbe za wakati wetu. Lazima watu waelewe. Kwa nini? Soma andiko.
Biblia inasema hivi, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu.
Na iseme, Kama kweli hii mambo ingekuwa ni ya siri, Mungu angefunua ikuwe kwenye Biblia. Maana mambo ya siri yanafaa yabaki kwa nani?
Kwa Mungu.
Mambo ya siri ni ya nani?
Ni ya Mungu.
Soma.
Lakini mambo yaliyofunuliwa,
lakini mambo yaliyo mambo yaliyo Huyu mnyama amefunuliwa kwenye Biblia Huyu mwanamke ameandikwa kwenye Biblia.
funuliwa, funuliwa. kabisa. Naam.
Si amefunuliwa Ndio naona kwenye kitabu cha Biblia kuna kitabu kimoja kinaitwa kitabu cha Ufunuo.
kabisa. Ufunuo.
Kwa hivyo yamefunuliwa, yote yaliyofunuliwa.
yamefunuliwa
Malizia.
Inazidi kusema hivi, lakini mambo yaliyofunuliwa,
lakini mambo yaliyofunuliwa kama haya yenye unaona hapa,
ni yetu sisi na watoto wetu milele.
Ati nini?
Ni yetu sisi na watoto wetu milele.
This is our message and our kids, our children. This is our message. Ujumbe wetu ni huu. Wewe kama uelewi hii, kama uelewi hii ujumbe, wewe jiandae kwenda motoni. Kama uelewi hii, wewe umenaswa na huyu mwanamke. Maana usipomwelewa si utakuwa kwake na utakuwa na habari.
Lakini ukimwelewa hautakaa hapa, utatoka. Hata sisi tulikuwa hapa, tuliposoma tukaelewa hatufai kuwa hapa, tulitoka hapa. Na wewe pia naomba uweze kutoka. Sikiliza. Wajipambe mavazi ya kujistiri bure tu, watakuwa wameiga ama wanavaa mavazi yaliyoagizwa na shetani. Lakini Mungu anaagiza mavazi ya kujistiri kama haya. Sikia, angalia, mwanamke, maana anawakilisha kanisa la Mungu, lazima avae mavazi ya adabu, mavazi yanayowakilisha utakatifu. Pamoja anaweza akatumiwa kama mfano wa kuwakilisha kanisa la Mungu duniani, mavazi ya adabu. Lakini sikia, angalia leo hawajistiri. Leo si wanavaa hivi. Kwa hivyo wameiga yule mwanamke kahaba. Leo si wanavaa hivi. My dress, my choice. Angalia style leo hizi ndio wanapenda. Mwanamke asipovaa alafu akae hivi akitembea hapa anaona ni kama hajavaa. Sikia. Alafu anasema akivaa hivi ndio .com. Umedanganyika wewe. Ati .com. Sikia. Sasa hii ni style ya kusema see me. Angalia. Akitembea hivi mguu inaonekana paka hapa juu, see me. Alafu after seeing you, what next? Sikia. Mgongo wazi. Angalia, mgongo wazi. Mwili wako unafaa uonekane na mume wako peke yake. Haufai kuonekana na vijana wa mtaa ama wanaume wa mtaa. Hapana. Mungu alikuumba ili uhifadhi mwili wako uwe mali ya mzee wako. Ukiwa kwa nyumba na uvae hivi, mkiwa peke yenu na mzee wako, hakuna shida. Mungu hana shida. Lakini ukitoka nje, vaa mavazi ya adabu, maana mwili yako sio mali ya umma. Wewe nahurumia sana boda boda, siwaonei, lakini boda boda siku hizi wakiona hivi, naona wanaanza kugeuza vichwa, wanasema ala, nimeiva. Ona hiyo mguu, sikia. Leo nyinyi mnajiingiza kwa mtego, na kama kuna watu watakosesha wanaume kwenda mbinguni ni wanawake. Nakwambia na mapema. Ayubu alisemaje? Lazima wanaume waamue kuishi kama Ayubu. Wameiga tabia ya mwanamke kahaba ambaye amepewa kiti na enzi na shetani. Sikia. Kwa hivyo unapovaa mavazi haya, wewe ni mtoto wa shetani automatically. Sikia. Soma hiyo Ayubu 31.
Mstari wa kwanza nasema hivi:
Ayubu anasemaje? Sikia.
nilifanya agano na macho yangu,
Wewe kama ni mwanaume lazima ujue namna utakavyofanya agano na macho yako. Ayubu anasema nilifanya agano na macho yangu. Ehe.
basi nawezaje kumwangalia msichana?
Basi nawezaje kumwangalia?
Msichana.
Maana walikuwa wamevaa vibaya. Angalia, ukiangalia tu hivi, sikia. Alafu tamani. Maandiko yanasemaje? Nisaidie Mathayo 5:28. Hii ni mavazi ya kikahaba, haufai kuvaa kama wewe. Na wanavaa hivi na wanaenda kanisani. Sikia, wanavaa hivi, wanaenda na mavazi ya shetani kanisani. Wewe, acha nikuonyeshe kitu. Soma andiko msomaji.
5:28 Mathayo nasema hivi: lakini mimi nawaambia, kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani,
Twende. Lakini mimi nawaambia, si amevaa hivi?
nam
Si utamtamani akiwa amevaa hivi?
kabisa, nam,
Si ndio? Sasa Biblia inasema kila mtu atakayemtazama mwanamke kisha kamtamani, ehe,
amekwisha kuzini naye moyoni mwake, moyoni mwake
amekwisha kuzini naye wapi? Na amemtamani tu akiwa anaendesha bodaboda kwa kuona tu. Kwa hiyo wanawake wasikoseshe wanaume bingu, wasiwafanye wanaume wavunje sheria ya kutokuzini, si ndio?
kuzini, nam kabisa.
Si sheria inasema usizini. Sasa wengi wamefikiria kuzini ni lazima uchukue endo ulale naye kwa lodging. Hapana, kwa kuona tu, kisha ndani ya moyo wako ukasema hii nikikamata hii, sikia, umeshazini. Hiyo ni Biblia hiyo. Sikia Mungu anasemaje? Nisaidie kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 22 mstari wake ni wa 5. Kwenye Biblia kuna wanawake wawili. Kuna mwanamke kahaba ambaye anakasisha watu ulimwenguni. Na unaposoma kitabu cha Ufunuo 12 utapata mwanamke ambaye amevikwa mavazi ya kujistiri, anawakilisha kanisa la Mungu duniani. Kwa hivyo kanisa la Mungu duniani, wamama wanaokuwa ndani ya hiyo kanisa lazima wastiri Miili yao. Soma, Mungu akaweka mavazi akasema hivi. Soma hiyo andiko.
Biblia inasema hivi, mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanaume,
Tena Mungu anasema mwanamke asivae mavazi yampasayo.
mwanaume
Mavazi yampasayo mwanaume ni kama gani? Si mwanaume anavaa trouser, si ndio?
kabisa. Naam.
Mungu akasema mwanamke asivae mavazi yampasayo.
Mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke,
Twende. Wala mwanaume naye asivae mavazi ya nani?
ya mwanamke,
Kwa hivyo mwanaume afai kuvaa rinda ama skati, hiyo ni mavazi ya wanawake.
ya wanawake.
Lakini huyu ukiona amevaa long, si ndio? Kwanza imembana.
Naam.
Sikia, wanasema fashion, mnajitayarisha kwenda motoni. Sikia, hawa ndio wamefanya laana iko duniani. Sikia, angalia, angalia hawa, angalia hawa vizuri, mavazi ya kikahaba ndio haya. Alafu nataka nikushtue kidogo uone watu kanisani pia nao vile wanavaa sasa hivi. Sikia, mavazi ya kikahaba leo wanavaa hivi na wako mbele ya kanisa. Mwingine wanaenda wanaekelea Biblia hapo mbele, wanafunika sehemu patakatifu. Sikia, na Biblia anaona aibu kukaa hivyo. Sikia, anaekelea Biblia hapa. Biblia ni inafaa somo ama ni ya kufunika? We soma iandiko kwanza, twende
Inasema hivi, Mithali 7:10 inasema nasema natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, ya kikahaba, ya kikahaba
soma. Natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya nini? Kwa hivyo kuna mavazi ya nini? Ndio haya mavazi ya kikahaba. Kwani ukivaa hivi una entertain biashara yenye unafanya? Si mtu akikuona hivi atajua tu hii ni kahaba, si ndio?
kabisa.
Angalia hapa ni hawa ni akina nani nao? Hawa ni akina nani?
OSDA.
Hii ni SDA Pathfinder Group. Sikia vile wanavaa siku hizi nao. Badala mwa SDA wa zamani hakuwa anavaa hivi, lakini wa leo wachungulie one. Wameanza kuiga tabia za dunia, tabia za mwanamke kahaba. Sikia, wameanza kuiga tabia zao. Tunafaa tu represent mwanamke wa Ufunuo 12, lakini sio mwanamke wa Ufunuo 17. Mwanamke wa Ufunuo 17 ni kahaba na anaasisha watu. Sikia, SDA ya leo imeshika hiyo mkondo. Tupige hatua. Angalia mpaka leo hii ni sehemu moja sijui inaitwa island fulani, wanavaa hivi, wanasema ni mavazi yao. Hawa ni wanaume hawa, ni kanisa la SDA, wamevaa skati. Rudia hiyo andiko, Kumbukumbu la Torati wewe. Kumbukumbu la Torati 22 mstari wake ni wa 5. Mwanaume afai kuvaa skati, skati zina belong to women peke yake. Lakini hii ni kanisa, alafu wanasema unajua hii tradition yao ni kuvaa hivi. Ukiingia kwa imani ya Kikristo, mambo ya tradition unawacha. Sikia, tradition unawacha, unaanza kujifundisha tradition of Bible. Soma hiyo.
Biblia inasema hivi, mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanaume,
Hey, mwanamke afai kuvaa longi ya mwanaume, halafu
wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke.
naye mwanamke afai kuvaa skati. Huyo amevaa nini?
Skirt kabisa.
Sio ni Biblia. Kwa hivyo leo watu wameiga tabia za mwanamke kahaba, ndio hawa wanavaa miniskirt, mavazi ya kikahaba. Angalia, wanaume nao ndio hawa wamevaa maskati, wanaitwa celebrity, wasanii. Sikia, hawa ni wanaume. Usifikirie huyu ni Sara, usifikirie huyu ni Mora. Wewe, hawa ni celebrity hawa, hamujaona wakivaa maskati. Sikia, mavazi ya kujistiri. Lazima watu wavae mavazi ya kujistiri kwa kuwakilisha tabia ama kanisa la Ufunuo 12. Lakini leo watu wameingia kwa kanisa la Ufunuo 17. Sikia. Sasa nilijaribu kuangalia picha ya kahaba wa miaka ya 1987. Nikapata mwanamke wa zamani ambaye alikuwa kahaba, alikuwa anavaa hivi. Lakini nikajaribu kuangalia gospel singer wetu, nikapata picha kama hii, wanavaa hivi. Sasa huyu ni malaya wa 1987, alafu huyu ni gospel singer wa 2025. Ni nani amevaa at least? Ni nani? Sasa at least hawa kuliko hawa. Sikia. Angalia leo kizazi chetu. Sikia. Leo wanajichora paka tattoo kuwakilisha tabia za kishetani. Nisaidie kitabu ni cha Walawi 19 mstari wake ni wa 18. 19:28.
Haufai kujichora mwili wako matatu. Sikia, haufai kabisa. Mungu alikupa mwili wako, unafaa kusalia hivyo. Sikia. Haya, tulia kidogo, tulia kidogo. Soma andiko.
Biblia inasema hivi, msichane chale yoyote katika nyama ya miili yenu.
Maandiko yanasema msichanje chale yoyote katika miili Lakini leo unapata watu wamechanja paka misalaba kwa mikono yao.
yenu.
Wamechonga paka misalaba, wengine wanachonga paka wapenzi wao. Picha ya mume wake amechonga kwa kifua ama kwa mgongo, kwa miguu. Biblia ilikataza. Sikia kitabu cha Isaya 3 mstari wake ni wa 18. Angalia Mungu anasemaje? Soma andiko.
Isaya 3:18 nasema hivi. Maandiko matakatifu yanasema Isaya 3 mstari wake wa 18.
Na iseme. Teremuka.
Inasema siku hiyo Bwana ataondolea uzuri wa njuga zao.
Siku hiyo Bwana ataondolea uzuri wa njuga zao. Si leo wanajipamba hivi, si ndio?
Kabisa.
Wanaweka pete masikioni, wanaweka malashes kwenye macho zao, wanajipaka wanja. Sikia, Mungu anasema ataondolea hii uzuri yenye wanaona hii njuga zao, uzuri wao. Teremka.
Na kaya zao, na pete za masikio,
Na kaya zao, na pete za masikioni, alafu na vikuku, na taji zao.
na vikuku, na taji zao,
Soma.
Na vibweta vya marashi.
Na hizo vibwete vya marashi. Si mwanawake wanakuanga na hizo vitu kwa kabagi kadogo Kuna vitu mingi hapo, si ndio?
kabisa. Naam.
Zitaondoka, kuna siku zitaisha. Sikia, soma.
Na pete, na azama, na mavazi ya sikukuu, na vioo vidogo.
na pete, na azama, na mavazi ya sikukuu, So ati nini?
Na vioo vidogo.
Si wanakuanga na vioo vidogo kwa hiyo bagi zao Akifika mahali anaanza kujiona ni kama alijisahau, anataka kujikumbuka tena.
kabisa.
Sikia, soma andika.
Hata itakuwa ya kuwa badala ya manukato mazuri,
badala ya hizo perfume, sikia Mungu anasema haje,
kutakuwa ufundo.
Kuna siku itafika itakuwa ni ufundo. Soma.
Na badala ya mishipi kamba,
badala ya mishipi kamba, mtajifunga makamba. Soma.
Na badala ya nywele zilizosukwa vizuri, Na badala ya nywele zilizosukwa vizuri.
ati nene? Siku hizi wanaenda saloon wanashuka, si ndio?
kabisa, Naam.
Wanapata gunia mzima ya mahindi imeenda kwa kichwa 2000 kwa kichwa. Sio ni mahindi gunia mzima yenye mngenunua mkule miezi kadhaa, si ndio? Gunia mzima ya mahindi imeenda kwa kichwa. Na nywele zao, sikia, na nywele zao.
Inasema hivi, na badala ya nywele zilizosukwa vizuri,
na badala ya nywele zilizoshuka vizuri, watakuwa na vipara.
upaa,
Mungu analeta laana. Laana inakuja juu yenu, itakuwa ni vipara. Sikia, Mungu alipiga marufuku akasema haje. Sikia, unafaa uwakilishe utukufu ambao Mungu amekuumbia. Rudia kitabu cha Timotheo wa kwanza 2 mstari wake ni wa 9. Leo wanawake wa leo wana represent mwanamke wa Ufunuo 17. Hawajataka kujifundisha tabia za mwanamke wa Ufunuo 12. Hawawezi wakakuwa kanisa la Mungu tena. Sikia, amejiweka mapete masikioni. Sikia, ameshuka nywele za ngamia kwa kichwa, nywele za farasi. Sikia, nywele za wahindi kwa kichwa ndio wameweka. Wewe, wamemkosoa Mungu akasema hapana, ungenipatia hizi nywele, hizi zenye ulinipatia zangu sio mzuri. Yaani wanamkosoa Mungu na hawana habari. Sikia, somo ya kwanza.
Biblia inasema hivi, Vivyo hivyo na wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri,
twende. Wanawake wajipambe kwa mavazi ya kujistiri, wakuwe na adabu nzuri, wawe na moyo wa kiasi, ati nini?
pamoja na adabu nzuri, na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele, Si kwa kusuka nywele, wanasuka nywele, si kwa kusuka nywele, wanasuka nywele, si kwa kusuka nywele.
Lakini wa leo Biblia inasema wa leo Biblia inasema Alafu napata ameshuka nywele, anaimba kwaya, anasema naenda mbinguni. Labda ikuwe mbingu yako. Si Biblia ndiyo imesema?
Kabisa.
Ushahidi wa pili, Petero wa kwanza 3:3. Soma andiko. Na wachungaji hawaambii hiyo. Yeye anangojea tu, toa ndugu, toa dada, chochote ulicho nacho toa kwa moyo wa upole. Yaani anangojea tu sadaka. Lakini kuambia ukweli kama vile Biblia inasema, hata kuambia kazi yake ni sadaka. Sikia, Soma hiyo.
Biblia inasema hivi, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje,
Twende. Mungu anaambia wanawake wa kanisa kujipamba kwao kusiwe kujipamba Ehe.
kwa nje, yaani kusuka nywele, yaani kusuka nywele, yaani kusuka nywele.
Ati nini? Ati nini? Ni mimi nimesema.
Ni Biblia.
Rudia hiyo andiko.
Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele, kusuka nywele
Twende. Yaani kwa hivyo Mungu hataki mwende mweke manywele ya mangamia na mafarasi kwa anasema msiweke hizo manywele.
kwa kichwa, manywele.
Naona leo anaweka manywele paka za papo za white kwa kichwa, ama mjaona? Unaweza fikiria ni farasi inapita ya white, kumbe wewe. Sikia, Mungu alipiga marufuku. Endelea na hiyo andiko. Sikia, wanawake wa zamani kina Sara, unaposikia mama wa mataifa, hawakuwa na hizo vitu. Sikia, endelea na hiyo andiko.
Inaendelea kusema hivi, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi.
Yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu. Lakini leo hawana dhahabu, si ndio?
Naam.
Leo hizi mapete labda iwe ni mabati na miti na plastiki. Hawezi wakanunua pete za dhahabu. Leo ni mabati, plastiki ndio wanaweka kwa masikio yao. Sikia, na kujitia dhahabu na teremka.
Inaendelea kusema hivi, bali kuwe utu wa moyoni
Mungu anataka uwe na unyenyekevu na urembo wa utu wa moyoni usioonekana
usioonekana katika mapambo yasiyoharibika,
katika mapambo yasiyoharibika,
yaani roho ya upole na utulivu
yaani roho ya upole na utulivu.
iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
Twende.
Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani,
Ati hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu.
wa zamani, wa zamani.
Wanawake watakatifu walishuka nywele, walishuka nywele, walishuka nywele.
Hapana, hapana, hapana.
Walikuwa na nywele zao naturally. Tengeneza nywele yako naturally, mwanamke wewe. Wewe msichana, si kwenda kutafuta nywele ya ngamia na farasi unaweka kwa kichwa, hata hujui zimetoka wapi. Sikia. Nisaidie kitabu cha nafikiri ni Wakorintho wa kwanza 11:14. Mungu anataka wewe utengeneze nywele zako, uzilainishe, upake mafuta vizuri, uzirudishe nyuma. Angalia. Yaani Mungu anapendezwa na wewe ukitukuza kile alichokupa nacho, ukikienzi kile ambacho amekupa. Sikia, soma hiyo.
Inasema hivi 11:15 wa Korintho wa kwanza inasema, lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu
Twende. Lakini mwanamke akiwa na nywele ndefu ni fahari.
ni fahari kwake, kwake
Kwa hivyo mwanamke anafaa lainishe nywele zake, si ndio?
kabisa.
Zako ndio zinafaa ziwe fahari kwako. Biblia haijasema ya farasi, uongeze hapo. Imepiga marufuku hizo. Nywele zako tengeneza vizuri wewe. Angalia, leo wanajipaka paka ma lipstick, mawanja, sikia, wanakaa kama masokwe. Unaweza fikiria amemeza damu, amekaa kama vampire. Sikia. Nisaidie kitabu cha Yeremia 4 mstari wake ni wa 10 na ngapi? 19 nafikiri ama 30. Angalia. Mungu anapiga marufuku haya. Ukiona watu wanaofanya vitu kama hizi, hii ni tabia za kishetani. Tabia za kishetani. Manywele. Si unaona makala, mawigi za makala hapa, sijui red, sijui nini. Sikia. Naweza fikiria amemeza damu. Vampire. Soma andiko.
Yeremia 4:30 inasema hivi, na wewe utakapotekwa
Teremka. Sasa wewe mwanamke utakapotekwa utafanyaje?
utafanyaje? Ujapojivika mavazi mekundu kabisa, mekundu,
Sio ni siku ya Valentine. Wanavaa mavazi. Hujapojivika mavazi mekundu,
ujapojipamba mapambo ya dhahabu,
hujapojipamba mapambo ya dhahabu.
ujapojitia wanja machoni
Si hizi ni mawanja, si ndio?
kabisa.
Si hizi ni mawanja.
Naam.
Huyu mtu anaweza fikiria ni mweupe, lakini akienda kuosha uso takaa kama Msudani. Sikia. Lakini vile wanaekaeka rangi zinadanganya wanaume wengi siku hizi, wanasema ni keupe. Wewe. Mmoja akafanya harusi na mweupe, wakakaa siku mbili. Hata sio siku mbili. Wamefanya harusi leo, pastor amefunganisha harusi leo. Mweupe pepepe. Asubuhi mwanaume anaamka anapata Msudani. Ni wewe nilioa, ilibidi hiyo ndoa ishe hivyo. Tangaza utukufu wa Mungu. Tangaza maumbile ambayo Mungu alikupa naye. Mtu akikupenda akupenda kulingana na ulivyo, si ati kujirembesha hivi. Sikia. Sikia. Biblia haijui hizi vitu. Hizi ni vitu za kishetani. Zina angalia. Kwa hivyo leo watu wameamua, angalia vile wanajiweka vipuli nini, wanajifunga mashanga. Sikia, mjaona wengine wanatoboa paka vilimi leo, masikio. Sikia vitu kama hizo. Angalia kwa Biblia sasa, wale ambao wanatoboa masikio na kuvaa mavazi ambayo hayajistiri miili yao, Mama yao ndi huyu. Huyu anaitwa mwanamke kahaba. Tusaidie kitabu cha Ufunuo 17 mstari wake ni wa pili. Soma andiko.
17 mstari wa pili Ufunuo wa Yohana inasema hivi.
Kama unavaa longi, mama yako ndio huyu. Kama unavaa mavazi ambaye istiri mwili wako na wewe ni mwanamke, mama yako ni huyu. Soma andiko.
Inasema hivi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye,
Sikia. Wafalme wa dunia wamezini na huyu mwanamke,
nao wakao katika nchi wamelewa kwa mvinyo wa uasherati wake.
nao wakao nchi wamelewa katika mvinyo wa washarati.
Wake.
Washarati. Kwa hivyo usilewe kwa kuiga mtindo ya mavazi yake. Sikia, usilewe. Tunafaa tuvae mavazi kama haya. Hii ni Ufunuo 12. Huyu ni mwanamke ambaye anasimamia kanisa la nani? La Mungu. Soma Ufunuo 12 mstari wake ni wa kwanza. Tupige hatua. Hii ni kanisa la shetani, hii ni kanisa la Mungu. Sikia. Mnyama maana yake ufalme. Ni ufalme wa shetani na kanisa la shetani. Alafu iko na chakula inayolisha wafalme wa dunia na raia wa dunia. Hii ni kanisa la Mungu. Sikia vile Biblia inakwambia, unafaa upatikane hapa, sio hapo. Wote wenye watapatikana hapo kwa kuiga mavazi yake. Sikia. Na imani yake nye wanakunywa kwa hii kikombe jikoni. Huyu alikuwa amevikwa mavazi mazuri. Sikia. Lazima wavae mavazi ya adabu. Hii ni kanisa la Mungu, hii ni kanisa la shetani. Sasa sikia. Hii ndiyo imenasa wengi, hii ndio wholesale imebeba wengi leo kwenye kizazi chetu. Imebeba wengi hii. Watu wengi hawako hapa, wako hapa. Sikia. Na huyu mwanamke anaitwa mwanamke Jezebel. Jezebel wa leo. Jezebel wa leo amenasa wengi. Nisaidie kitabu cha Ufunuo 2 mstari wake nafikiri ni wa 18. Nikuonyeshe kitu. Hako hapa, watu wengi wako hapa. Wafalme wamelewa, raia wamelewa, wameiga system mavazi yake mpaka imani yake. Sasa tunakuja kwa imani yake. Tunatoa kwa mavazi, tunakuja kwa imani yake. Nikuonyeshe. Sikia, soma hiyo.
2:20 Ufunuo wa Yohana inasema hivi, lakini nina neno juu yako
Twende. Mungu anasema niko na neno juu yako wewe unayonisikiliza sasa hivi. Mungu anasema kuna message juu yako anataka kuambie. Atuambie nini? Soma.
ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli,
Kuna watu wamemridhia, wamemrithi, wamerudi kufanya mkataba na huyu mwanamke Yezebeli, wamemridhia yule mwanamke Yezebeli. Twende
yeye ajiitaye nabii,
tena, anajiita nabii, maana mwanamke ni si ndio?
ni kanisa kabisa, na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza.
Anajiita nabii, halafu anasema anafundisha watumishi wake, lakini anapotea.
Anawapoteza
Sisi tunaona anapoteza watu kwa mavazi, na wale ambao wamelewa kwenye kikombe chake, wafalme na raia, si wamepotea pia?
kabisa kabisa, anapoteza ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
Maana anapotea. Twende. Lakini anawaleta kwake ili wazini naye wakule vitu vilivyotolewa sadaka kwa mashetani. Twende.
Inaendelea kusema, nami nimempa muda ili atubu,
Teremka. Mungu amempatia muda mwanamke huyu ili atubu,
wala hataki kuhutubia uzinzi wake.
lakini hataki kuacha uovu wake. Soma.
Tazama, nitamtupa juu ya kitanda,
Tazama, nitamtupa juu ya kitanda.
na hao wazinio pamoja naye, na hao wazinio pamoja naye,
Ati nani? Kwa hivyo huyu ako na wafuasi wake wanaozini pamoja na tumeona kwa njia ya mavazi wengi wamezini na tujakuja kwa imani nikuonyesha vile wamezini naye.
pamoja naye naye.
Sasa Mungu anasema atamtupa kwa kitanda pamoja nao ambao wamezini naye. Sikia, kwa hivyo nisikilize ili ujue kama wamezini naye, uanze kufanya separation, urudi huku. Maana ukiendelea kubaki huku, shauri yako. Soma andiko, malizia msomaji.
Inaendelea kusema hivi, ili wazini pamoja naye wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yake,
Hili wazini pamoja naye watapata dhiki kubwa wasipotubia matendo.
matendo yake.
Kwa hivyo lazima watu waache imani ya huyu mwanamke, waache mavazi na tabia za huyu mwanamke, warudi hapa. Sikia, soma andiko.
Inaendelea kusema hivi, nami nitawaua watoto wake kwa mauti,
Lakini tunaambiwa pia mwanamke huyu ako na
watoto wake, watoto wake.
watoto wa. Mungu anasema nami nitaua watoto wake kwa mauti. Alafu
Na makanisa yote watajua ya kuwa,
kumbe ni makanisa tena, si watoto. Ati na makanisa yote mimi,
watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo.
maana huyu mwanamke ni nini? Ni kanisa, si ndio?
Ni kanisa
Watoto wake pia watakuwa ni makanisa za uongo kama ye.
kama yeye.
Hiyo ndio Biblia. Sikia. Sasa hawa ndio wanakusanya watu kwenye uongo, wakipeleka watu jikoni siku ya mwisho.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.